Maisha ughaibuni ni mchaka mchaka. Ni mimi wenu Miss Kaliz kutoka nchi ya asali ya maziwa. Nchi ya asali na maziwa. Ngoja tutaona. Hello jamani, karibuni katika channel yangu. Naongelea maisha matamu na pia zile changamoto za maisha ya Marekani, lakini pia kuongelea kuhusu mixed couples ama interracial, kwa sababu mimi nimeolewa na Marekani ambaye ni mzungu. Yeah, so video ya leo tunakwenda kuongelea vitu ambavyo ningetamani kujua kabla sijaja Marekani. Kabla ya yote, naomba mniruhusu kidogo ni flex mambo hair, mambo kama haya. Hii inatoka Kaliz Hair hapo Instagram, unaweza ukatutafuta kwenye business page yetu. Na hair kwa sasa tunatuma kwa watu ambao wako Marekani tu, lakini kwa wale ambao wako Tanzania, poishia watu wangu wa Kaliz Online Shop, kama mnavyojua, kama kawaida hatuna kazi ndogo kuwaletea bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, ikiwa mojawapo ya nywele. Well, ni mwaka mwingine tena, hivyo ningependa kuwatakia heri ya mwaka mpya. Karibuni katika channel yangu kwa wale ambao ni wageni, lakini kwa wale ambao mmekuwa mkinisupport toka siku ya kwanza, nawashukuru sana sana. Support yenu inamaanisha mno katika channel hii na mchango mkubwa, na asanteni pia kwa kuzidi kutuvumilia. Kabla sijaja nchini Marekani, ya unajua kwenye maisha kuna utafutaji na mtafutaji hachoki, na akichoka mtamaliza wenyewe hapo chini huo msemo. Yeah, so unapotafuta mara nyingi unaingia shambani kulima, hujui kama unachokipanda kitakuja kuvuna ipasavyo au la, lakini ni kwa sababu una lengo la kufikia katika kutimiza ndoto zako, basi unafanya kazi kwa imani. Sasa bwana, unasikia Marekani, unasikia China, unasikia nchi zingine ambazo ziko bara la Europe na nchi zingine ambazo ziko kwenye bara la Asia kwa ujumla, alafu unajiuliza nchi za nje ni nchi za nje, kwamba nchi zinafanana, lakini la hasha, nchi hizi hazifanani. Nikimaanishaje? Ndio, sikatai, kitendo cha kutoka nyumbani kuja nchi za nje ni unakuwa umepiga hatua kuja katika ulimwengu mwingine, lakini kila nchi iko na vitu vyake, japo huenda kuna vitu vinafanana, lakini kuna vingine ni tofauti kabisa. Yeah, so mimi Miss Kaliz, kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu, nimeishi China kwa miaka 7. Ninaongelea hivi kwa sababu nachokwenda kukielezea kinashabiana katika mifano. China ni nchi ambayo ukitaka kwenda sehemu yote ni rahisi sana. Kuna kila aina usafiri unaojua wewe. Kuna pikipiki, kuna tuktuk ambayo ni bajaji, kuna vikenta, kuna mabasi, jamani, kuna magari, sijui kila kitu, you name it, wewe unachokitaka kutumia kwa njia ya usafiri. Na ukiwa China hauna haja hata ya kusema kwamba ufanye mtihani wa kuendesha uwe na gari lako. Yaani unajikuta kwa nini uwe na gari? Like, sijui mnanielewa? Yeah, so kiujumla kuishi katika mazingira kwamba muda wote ukitoka magari yapo, usafiri yupo, na hata kama ukisema unachukua Uber, sio kwamba ni bei hali, kwa sababu China hawatumii Uber peke yake. Kuna applications nyingi tofauti ambazo ni competitors wa Uber. Kwa unakuta Uber wana wateja lakini wengi ni wale wageni, lakini ukishafika pale China ukielekezwa app za kutumia kwa ajili ya kuoda magari ni bei rahisi sana na zipo nyingi. Basi kwa kuzula hapa na pale, unaona bwana, maisha yanaenda. Lakini ukiachana na hivyo, katika kukua kwangu kote sikuwahi kudhania kwamba siku moja kuendesha gari kutakuwa ni sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Sikuwahi kuwaza. Kwanza kuwa specific, mimi nilikuwa nachukulia kama mtu anayependa kuendesha gari ni hobby. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia kama kuendesha gari ni hobby. Na mimi haikuwa hobby yangu. Mimi ni yule mtu ambaye napenda kukaa kwenye gari, mtu aniendeshe, mimi nikae nilale, niamke nifike safari yangu. Kwa sababu nilikuwa niko naamini kwamba nikilala nikiamka nishafika safarini, kwa sababu kama safari ni ndefu, unajikuta unachoka, unapiga story na dereva mpaka zinaisha. Yeah. So sikuwahi kuzingatia mambo ya kuendesha sana kusema ukweli. Na kwa kuwa nilikuwa niko na ndugu ambao wanaendesha, na mimi nikaa naona tu ndugu ambao tunaelewana, tukitaka kwenda kwenye mishe zetu, huyu anashuka hapa, mimi nashuka pale, kila mtu anaenda mambo yake, baadaye tunakutana turudi nyumbani. So ikawa iko hivyo. Kuna wakati nikasema tu ngoja nikajaribu kuendesha tuone itakuwaje. Basi nikaenda driving school pale kwa Azizi Ali kujifunza. Jamani, nikaanza kuendesha manual, nilijifunza kwa muda kadhaa and mazoezi yalikuwa ni mazuri. Nikajaribu kuendesha gari nyumbani.
Unajua ukishakuwa na ndugu ambao hajua kuendesha, kama kawaida una relax. Sasa mimi nikaa najikuta mpaka mimi nikae kwenye gari, si tuanze kuna nini, anze wanifundishe kushoto kulia kushoto kulia, naona kazi tupu. Kwa hiyo nikaacha tu, mwisho wa siku aendeshe. Kwa hiyo yale mafunzo hayakuzaa matunda hata kidunchu. Sitiki kama mazuri. Sasa picha leo steering na uwawa, nimesema hivyo kwa sababu gani? Ilivyokuja safari ya kuja Marekani sikudhania kama nitabakia, lakini rehema za Mungu ni nyingi sana, kwa sababu ile maombi ambayo unayafanya ya siku zote Mungu anakuwa anakujibu kwa wakati wake. Basi so mimi kuja Marekani bwana, kitu cha kwanza kikubwa kikubwa kabisa, namba moja, ambacho kinaweza kukufanya wewe ukajikuta unakosa fursa ni kutokuwa na leseni ya udereva. Yes, maisha ya Marekani ni nchi ya asali na maziwa, lakini ili ufaidi maziwa hayo lazima uyapambanie, na huku ni it's a state of mind. Akili yako lazima ichangamke kuweza kupambana mpaka kufikia ile American dream. Yes. Ukisema tu ukae kwa kulalamika, ukisema tu ukae kwa kujiona kwamba maisha ni magumu kuliko nyumbani, huwezi kuona kitu chochote kwa mawazo chanya, utaona tu dunia inakuangukia. Yeah. So ukiwa na leseni ya udereva inakusaidia kwa vitu vingi sana. So kwa mimi, kwa state ambayo nilifikia Virginia, Virginia ni state ambayo kuna usafiri kila sehemu, na sehemu nilikuwa nakaa nilikuwa napanda basi bure, ninatoka tu nje basi liko hapa. Ninapotaka kusafiri basi liko bure. Na hata kama nikisema napanda basi kwenda umbali kiasi, unakuta hata ni $2, sometimes $1. So mimi nikaa nafurahi nikasema, Mungu ananipenda kwa sababu ni mazingira kama ya China nilipokuwa nakaa, kila sehemu unapotaka kwenda ni rahisi. Na hata nikisema nachukua Uber, distance haikuwa mbali, ni rahisi. Na hata nikisema nachukua metro, metro ni dakika chache nimefika ambako ninaweza nikazunguka kuanzia Virginia kwenda DC mpaka Maryland, japokuwa sio unaingia ndani kabisa. Basi baada ya kukutana na mume wangu nikahamia DC. DC ni kati ya mji ambao unajulikana kuwa na mazingira mazuri ya usafiri public. Kila sehemu unaozunguka kuna usafiri public. You name it utapata. Yaani kwa kifupi ukiwa DC, watu wengi sana hawaendeshi magari kwa sababu sehemu nyingi kwenda unaweza ukachukua usafiri wote vile na usikosti bei kubwa sana. Yeah, so kuwa DC yani ni kama una relax fulani hivi, unaona mambo yangu si yanaenda. Hata ukipigwa simu uende kazini unajikuta ni haupati changamoto kufika. Na hata kama ukichukulia kwamba masaa 2 kwenda kwa usafiri wa public na unaona ni kawaida, especially kwa mtu ambaye huendeshi. Lakini ukiangalia kwa jicho la undani kabisa ni maisha ambayo yanaweza kukufanya wewe ukarelax na usipambanie. Lakini sasa ukiwa ni mtu unapambana unatafuta hizo fursa, utajikuta vitu vingi sana vinakupita. Mfano ni mimi. Mimi nilijikuta kuna kazi naenda kuomba, ninaulizwa una leseni ya udereva? Hiyo kazi unakuta sio kwamba utakwenda kuendesha, lakini wanaamini kwamba mtu mwenye leseni ya udereva, cha kwanza wataweza kufahamu kwamba wewe ni mtu ambaye uko responsible, na inapotokea wanahitaji safari zako ama kazi zako, utahitaji usafiri, si lazima uendeshwe ama si lazima uchukue Uber. Na kama hata kama kuchukua Uber, tuseme kama unasafiri kwenda mji mwingine ama state nyingine, ni sawa unachukua Uber mpaka airport na vitu kama hivyo. So nikajikuta picha linaanza. Kazi ya kwanza naulizwa una leseni, kazi ya pili una leseni, kazi ya tatu una leseni. Alafu ukiangalia katika vigezo vyote kila sehemu umetiki. Ukifika kwenye leseni unafanya yes. Na sio kazi tu hiyo, hata nyingine nyingi hizi ambazo let's say za mambo ya afya, za kusema kulea wazee, kuna kazi ukiwa, yani kuna sehemu ukiwa na leseni unajikuta unapata hela nzuri, lakini pia kazi nyingi zinapokuja hazikupiti. Kwa sababu gani? Unapokuwa una usafiri au unapokuwa huwezi kuendesha, unaweza ukajikuta unakataa shift nyingi sana kwa sababu huwezi kufika. Utasema ni mbali. Of course, umbali wa kuendesha gari na umbali wa kutumia usafiri wa public unachukua muda mrefu kuliko wewe wa nini wa private ukiamua kuendesha, kwa sababu unajua upite kona zipi uweze kufika. Yeah, so kitu kikubwa ambacho mimi nikitamani kufahamu toka niko Tanzania, kujua kwamba Marekani usipojua kuendesha, usipokuwa na leseni, fursa nyingi sana zitakupita, na Kuna state ambazo kabisa kama hauna gari wewe, hata kama umepata hosti, utakuwa na maisha magumu, kwa sababu huwezi kwenda sehemu bila hosti kukupeleka, na ukitaka kutoka utajikuta unaingia gharama nyingi. Sasa faida za kuwa na leseni: kupata kazi kwa urahisi, kutokuachana na fursa yoyote hata kama sio ya kuajiriwa kwa muda mrefu. Ya tatu, unapokuwa unatembea barabarani ukishakuwa na leseni, hata kama unasafiri unaweza ukatumia, hauna haja kubeba passport. Ya nne, leseni inakusaidia kuweza kuwa mtu responsible. Unapokuwa na leseni unajitahidi kuwa makini ili usikutane wala kuharibu sifa yako hapa nchini Marekani. Ajali kazini ipo, hatuombei, lakini leseni inaweza kukufanya ukapata changamoto za hapa na pale, ila kwa kuwa Mungu yupo, una imani na wewe unafanya bidii, umakini kwa nafasi yako, basi hutokutana nazo. Leseni hiyo hiyo unapoenda kuomba kazi, hiyo hiyo leseni unaweza kusema leseni ni kati ya kimoja cha kitambulisho chako bila kuanza kuchokodoa pasipoti yako ilipo. Ya, si tunajua maisha ya kutembea na pasi ya kusafiri mkononi yalivyo, unajikuta unachoka na mwisho wa siku unaweza ukapoteza. Sasa ukipoteza passport, na tuseme kwamba utaanza kutafuta balozi, uweke data zako Tanzania na vitu kama hivyo. So, kwa wewe ambaye uko Tanzania, ningekushauri jitahidi ujifunze kuendesha gari. Kuendesha gari. Ninajua kwamba Marekani usukani uko upande wa kushoto, Tanzania ni kulia, na hata system za barabarani ama sheria ziko tofauti, lakini unapokuja unafahamu kitu kwa kiasi, inakuwa ni hatua nzuri. Huanzi sifuri kama mimi ambapo nilianzia. Sasa mimi sio tu kuanzia sifuri, hata my mental state sikuwa nadhania kwamba nitahitaji kuendesha gari. Kwa hiyo ilibidi nijiswitch kidogo, kwa kuwa sitaki nipitwe na heri zangu, ni switch nikubaliane kwamba hey girl, huu ni muda wa kuanza kuthubutu kutoka katika ile comfort zone yako. Hii kitu inatakiwa i happen soon as possible, yani iwe kati ya goli lako. Ushawahi kutafakari unaweka kuendesha gari kama moja ya magoli yako katika mwaka? Basi kama hujawahi kutafakari, mimi nitafakari. Na hivyo hata ambaye uko Tanzania hujui kuendesha, itafakari. Na kuendesha gari hatumaanishi kwamba ni lazima uwe nalo. Kuna sehemu za kuendesha hizo shule, utakwenda ujifunze. Ujifunze kuendesha magari, na kuna sehemu unaweza kukodi magari. Taratibu taratibu unaweza, kwa sababu hata hapo mjini nyumbani sio kila mtu mwenye leseni ana gari. Yeah. Kwa hiyo unapotaka ufikie ndoto zako lazima upambanie kufanya hata yale ambayo yanakuogopesha. Yes. And kitu kingine pia, hebu fikiria umepata host anakaa state ambayo hakuna usafiri wa public sana kama leti mimi sehemu ambazo nimeelezea. Wewe kama mgeni utajihisi kwamba umefungwa, na sio kufungwa tu, utajihisi kwamba akili yako pia inaanza kuruka kwa sababu hauna uhuru. Utaanza kuhisi ile ndoto ya Marekani, asali na maziwa iko wapi? Mbona huko kama hakuna maisha? Ni kwa sababu tu kuna baadhi ya vitu huwezi kuaccess, na leseni inakusaidia kuaccess vitu vingi sana. Kwa sababu pia ukisema hata kama kipindi umekuja mwanzoni hujapata kukanyaga mguu, hushindi kusema mimi ninataka niwe dereva wa Uber. Uber kupeleka watu katika safari zao ama kudeliver chakula kwenye majumba ya watu. Na hata hizi kazi za posta unapo apply mwanzoni wanakuhitaji, kuna kazi lazima una dereva, udereva. Amini lazima uwe dereva na leseni, kwa sababu unakuwa unajiongezea pointi kubwa unapokuwa na leseni, kwamba mimi mbali ya kwamba hata kama nikisema nachukua ile nafasi ya kwanza ya kutembea kwa miguu kufikisha barua kwa nyumba za watu, lakini ninaweza pia nikaendesha gari nikapeleka barua ama mizigo kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo unaona namna gani leseni pia inaweza kukusaidia ukajitegemea na kujiajiri mwenyewe, lakini pia katika yote uhuru. Nani asiyependa uhuru katika maisha? Kila mmoja anapenda nini? Anapenda uhuru. Sasa inakusaidia wewe kuto kuchukua muda mrefu kukamilisha jambo lako. Kwa hiyo unapokuja ukipiga mahesabu ndani ya mwaka mmoja, kama uko state ambayo kupata state ID ni rahisi, unakuwa hata kama ni ngumu utakuwa umekamilisha. Na kama ikiwa ni rahisi, unaweza ukajikuta ndani ya miezi 3 wewe umeshakamilisha swala la udereva. Jamani, penye nia pana njia.
Unapopata fursa fanya hivyo. Na kwa wewe ambaye utakuwa unapanga kuja ama unakuja, jitahidi unapoperuzi uende katika state ambazo ni rafiki kwa ajili ya wale watu ambao ndo wanakuja kuanza maisha Marekani, ili uweze kupata vibali vyako vya kukusaidia upate leseni mapema iwezekanavyo. Yes guys. Halafu kitu kingine tena, watu wengi wanasema vitu ambavyo wanatamani wao wangefahamu kabla hawajaja Marekani. Unakuta labda masuala ya fursa. Mimi kwa upande wangu nilijua hata ninapotoka nyumbani, ninapoenda kupambana ni shambani, sijui nitashika jembe ya rangi gani ama la aina gani, na sikuwa najua nitavuna kitu gani. Na ni mindset ambayo nimekuwa ninayo toka niko mdogo nilipoanza kutoka nyumbani. Nadhani hii kitu ilinisaidia. Na hata nchi niloishi kabla ya kuja Marekani, nilifanya kazi nyingi sana za tofauti mpaka kufikia kile ambacho mimi mwenyewe katika maisha ndoto zangu nilikuwa ninataka. Ili nichukua muda, lakini nilisema hiko ninachokitaka mpaka nikifikie, huenda ikawa kwa kuwa nitaanza nitalipwa pesa ndogo, ila kabla sijafikia lazima nijitengeneze, nijijenge huku chini, huku chini kwenye msingi, nijijenge ipasavyo niweze kujikimu maisha yangu kwa kiasi. Hata naposema leo ninaanza kwenda kufanya entry level job ya hiki kitu ambacho mimi ni ndoto yangu, basi ninaweza nikajikimu kwa muda wa kiasi fulani. Au ukiacha mbali na hayo, nitakuwa nimeshapata experience katika hiyo nchi, na hata napoanza kazi ninakuwa niko confident enough kuweza kukabiliana na jambo lolote litakalokuja mbele yangu. So upambanaji huku ni popote pale, hata hapo nyumbani. Usipofanya kazi unakula wapi? Utabakia kuwa tu unaona maisha magumu ni ombaomba. Na kufanya kazi sio mpaka uajiriwe. Wewe mwenyewe unaweza kaangalia ni fursa gani unaweza ukafanya jambo gani. Ni sawa kweli unahitaji pesa, lakini unaweza kuanza na kile ambacho unacho, ama kwa namna vile kufanya vibarua vya hapa na pale. So kama vile nyumbani ilivyo, kupambana ndo lazima utatoboa, na ndivyo ilivyo huko. Ukipambana utatoboa. Ukipambana kwa namna ya kwamba usisi unaonewa, usisi kwamba maisha ni magumu. Siku zote kwenye maisha unapokuwa na mawazo yaliyochanya, basi hata macho yako yataona mambo yaliyo mazuri. Basi hata ile hamu ya kutaka kutafuta taarifa itakuja. Utafuta taarifa zitaweza kukusaidia. Na uzuri wa Marekani, kila state na sheria yake. Ni kama niseme Dar es Salaam ina sheria yake, Mbeya ina sheria yake, Songea ina sheria yake. Sheria sio moja, hata kama zinafanana ni ndogo na ni chache sana. Kwa hiyo kila unapoenda unaweza ukatafuta taarifa kwa hiyo state uliopo na kuweza kufahamu wewe kama immigrant unaweza ukapata fursa gani, unataka ufanye nini, ukiachana na mbali kuuliza kwenye jamii za Kitanzania. Na tukumbuke, unapouliza sio kila sehemu unayouliza kuna watu wenye ustaarabu wa kuweza kukupatia jibu hilo zuri. Utapata wachache wa kukwambia mazuri na wengi wa kukudiscourage. Hivyo chukua yale ambayo machache yanakufaa, mengine waachie. So unapokuja huku pia ni vile vile unatakiwa utafute wapi pa kukanyagia miguu wewe ambako kunaweza kukuvusha katika sehemu yako. Na kikubwa kuliko chote, be gentle to yourself, nikimaanisha jitahidi usijipe pressure nyingi za kukufanya upate magonjwa, kwa sababu maisha ya nje, afya ni gharama, uzima wako ndio utajiri wako. Kwa hiyo unapokuwa katika state ambayo unajipa mawazo, msongo wa mawazo, utajikuta unaingia katika gharama ambazo hutoweza kuzimudu, lakini utakuwa katika hali ambayo utajidinai. Mwisho wa siku hakuna jema utakaloliona. Sisemi kwamba siku zote maisha yatakuwa tu ni ya kucheka. Lazima kuna muda mwingine utajikuta unajitafakari. Mimi nyumbani nilikuwa niko daktari, nimekuja huku nimeanza hapa, nimekosea wapi? Hapana. Sio kwamba umemkosea Mungu. Katika safari ya kutafuta lazima uwe tayari kukabiliana na jambo lolote lile. Sasa unakabilianaje na hilo jambo? Lazima urudi magotini kwa Mungu, uombe akupe msaada wa kuweza kumudu na kuyapokea mabadiliko. Na kama hata unajisikia kulia, piga magoti unaposwali, lia lia, toa uchungu wote. Unapoamka jiangalie kwenye kioo, sema hata oh, niangalie mimi Miss Kaliz, Nimebarikiwa, nimetoka nyumbani kufika hapa ni hatua. Kuna ambaye yuko nyumbani alitamani apate hii fursa lakini hajapata. Mimi ni nani? Mungu ni sana sababu ya kushukuru. Amka, kung'uta mavumbi, kaza mkanda, songa mbele, songa mbele. Na unapoongea na watu, ukikutana na watu ambao hawana lugha za kukufanya upige hatua, basi sio mbaya kujitenga ukaambatane na ambao watakupandisha katika hizo hatua. Na hayo ndiyo maisha ya ughaibuni. Na watu wengine watasema wanatamani wangefahamu kwamba vyakula huko havina ladha. Mimi nina msemo anasema kambi popote. Sijui ni kwa sababu ni mtu ambaye ninaweza nikajifunza maisha upya kwa sababu nimeweza kutoka nyumbani nikiwa mdogo, lakini nasema kambi kokote kwa sababu unapo tune mind yako katika ya kwamba mimi nitakalokutana nalo naliwe, inakusaidia kuwa na utayari na kuweza kufurahia hiyo sehemu. Na uzuri wa vyakula, mama yangu alikuwa anasema msemo mmoja, mimi napenda kula. Kwa aka anasema ukipenda kula, kama unajua napenda kula, jua na kupika. Kwa hiyo sasa na mimi nilianza kupika, kujifunza kupika nikiwa niko mdogo. Na toka siku hiyo ninapika, ninapika na kila ninapoenda nitajipikilisha. Kwa kweli, kwa kuwa napenda chakula kizuri, lazima nichukue muda kujipikilisha. Kwa hiyo sio lazima ukae uende kula nje kila wakati. Ni kweli kuna vyakula havina ladha kabisa, kwa sababu wanapika kutokana na namna zao na hata mafuta wanaotumia huwezi kuyajua. So, ili uweze kufaidi chakula cha huku, jitahidi kutafuta masoko ya wageni. Nikimaanisha for example, kuna watu ambao ni Waafrika wenzetu wa West Africa, kuna East Africa pia kama wa Kenya wanauza, hata Watanzania wanauza vyakula vya kutoka nyumbani. Kuna wanauza ubuyu, kuna ambao wanauza simos, kuna ambao wanauza sijui mashiabata manini, hivyo. Yaani kuna vitu vingi sana wanauza watu ambao wametoka Afrika. Kwa unajikuta unaweza ukanunua vitu kutoka kwao. Hata kama sio kutoka kwao, unaweza ukauliza, jamani, nyinyi mnatumia unga wa ugali upi huku? Jamani, mnanunua magari gani, maharage gani huku? Mfano, mimi naweza kukwambia ukinunua products za Goya utapata vyakula vizuri, kwa sababu wa Mexican pia wanapenda vyakula almost similar kama vya kwetu. Wanakula sana maharage, kwa na maharage ya kila aina. Lakini pia wako na unga wa ugali ambao ni mzuri kabisa, tunautumia na ugali mzuri. Mimi napenda ugali wa bata. Najua marafiki zangu wakipita hapa watacheka sana. Kwa sababu napenda ugali wangu wa laini. Mimi ugali ukiwa mgumu kwa kweli sielewi. Kwa hiyo maisha na mazingira ni venye wewe unavyojiandaa na kuyafanya. Popote pale unapoenda ushindi kujiandalia mazingira ama namna ya kufaidi. Ukiamua leo sasa umetoka zako nyumbani, wamekuwekea madagaa, wamekuwekea maharage, nyama za kukausha. Ukipika kusi unapika. Wewe ndio wa kutafuta bidhaa zako zitakazo kufanya ufaidi vyakula vya nyumbani. Na hata kuna migahawa ya Kiafrika ambayo unaweza kwenda ukatest ukapata chakula cha nyumbani. Ni kweli vyakula vya huku ukisema uende kula huko nje McDonald's, sijui KFC, utajikuta unaumuka ghafla. Na sio kuumuka tu, utajikuta unapata stress ambazo hazina maana. Yeah guys, so hayo ningelijua kama kuendesha gari ni muhimu, basi ningekazania. Ningekuja huku isingenichukua muda kuweza kulifanyia kazi. Na mengine nimeongezea kwa wengine kutokana na kuongea nao, wakasema kwao ilikuwa ni kitu ambacho wangetamani kujua toka nyumbani ili waweze kujiandaa kisaikolojia. Lakini katika yote tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Karibu tena katika channel yangu kwa nyie ambao umepita, asanteni sana, na kwa ambao umekuwa hapa, zidi kuungana nami, subscribe hapo. Ni mwaka mpya na mambo mapya, tutaendelea kuongea kama hivi. Kama mna swali karibuni kuniuliza, na tukacha hapo kwa Instagram kwa jina la Miss Kaliz kama inavyoonyesha kwenye channel yangu hapa. Pia tuna page nyingine ya Kaliz Online Shop. Huko tunaagiza vitu vilivyo kwenye sale huku Marekani kwa sasa. Chochote kile ambacho kiko kwenye sale kama unakifahamu na ambapo tumeposti, basi wewe pale kaangalie kinachokufaa, tufuate inbox tuwasiliane. Ukihitaji pia kujiunga na WhatsApp group pia tunakukaribisha, na tuendelee kwa pamoja. Chao chao, kila la heri kwa nyinyi ambao mnapanga kuja Marekani, lakini pia hata wale ambao mmeshapata vibali vyenu, basi Mungu akapate kwa pamoja nanyi na damu ya Yesu ikawazunguke, na kila mpitapo msikutane na maswali yaliyo magumu, safari yenu ikapate kuwa nzuri kabisa na mkapate kushuhudia ukuu wa Mungu namna ametembea pamoja na nyinyi. Kwaherini, tuonane tena siku nyingine. Bye bye.